Mimi sio mtu ya Kalonzo, mimi ni mtu ya mwananchi mdogo, ule mwananchi kama mimi. Hawa wafisadi wa hizi wanapatana usiku wa mchana. Ati Kalonzo wetu, Kalonzo wetu. Oh, Kalonzo is the best president. Ati Kalonzo ni mnyenyekevu. Mnyenyekevu anaenda kuchukua pesa usiku. Oh, Kalonzo ni mnyenyekevu. Tunataka marais kama Kalonzo. Watermelon. Unataka rais watermelon. Tuko na viongozi kama former CJ David Kenani Maraga. Tuko na viongozi kama George Natembeya. Tuko na viongozi kama Ndindi Nyoro mheshimiwa. Tuko na viongozi kama Jimmy Wanjigi, mtu ambaye anazungumza mambo ya economic. Siku gani umesikia Kalonzo akizungumza mambo ya economic? Siku gani Raila Odinga akazungumzia mambo ya economic? Kwa sababu haja zao ni kubeba pesa na begi, cash money. Hakuna pesa ambayo inakuwa deposit kwa bank. Ningependa kuambia Wakenya wadogo ya kwamba tushikane kwa mikono, bega kwa bega, tuchague watu ambao wanajua masuala ya uchumi. Kama kuna watu ambao tunafaa kushirikiana, yani kushirikiana nao, watu ambao tunafaa kuzungumuza, tutafute Ndindi Nyoro tuweke kwa meza, tulete Jimmy Wanjigi kwa meza, tulete Natembeya kwa meza, tulete Matiangi kwa meza, tulete Maraga kwa meza, tuzungumuze tatizo la Kenya. Kwanza tukishazungumuza tukubaliane ya kwamba ajenda yetu ya Wakenya ni hii. Kisha tuambie sasa, nyinyi mjifunge kwa room, tuletee mtu mmoja kama rais na mtu mmoja kama deputy. Tusonge mbele. But si watu ya Kalonzo ati sababu pande Kalonzo anajua Raila ako ndani. Ah, hiyo niko ndani ya mchuzi. Raila anajua Ruto ako ndani, ah, niko kwa payroll. Ruto pia anajua akitolewa na tulete Raila, ah, anajua ako kwa pesa. My friend, wa Kenya, vijana wadogo. Mimi nazungumzia vijana wadogo kama mimi. Tuache siasa ya mawe, siasa ya rungu, siasa ya panga. Tukifanya hizo siasa hatutapata haki yetu kama Wakenya. Hiyo ndio nataka kujumbe, maana nataka kupewa Kenya. Usiwahi amini Wetangula, usiamini Ruto, usiamini Mudavadi, usiamini Gachagua, usiamini Raila, usiamini Uhuru Kenyatta, usiamini Kalonzo Musyoka. Jiamini kama Mkenya. Kisha tuite hao viongozi tukalisha hapa chini, tuambie wakati ni sasa, tunataka kiongozi kama gani? Kama huyu. Na tunachukua huyu kiongozi. Langu jina ni Mjukuu, mtetezi wa wanyonge. Wakati itafika utachagua kiongozi. Ukichagua bwenyenye watakumaliza kabisa.
Kugodha tena na ni kugodha kugodha. Nataka nianzishie hii mambo ya Ruto nikimwambia ni lazima azeke. Ninaona unaendelea kudanganya watu na mambo za machapati huku. Ati 100 chapati sijui nini. Ni machine gani inaweza tengeneza chapati sijui ngapi? Hizo zenye unadanganya watu nazo. Wachana uongo Ruto, tumechoka na mauongo. Hii mambo yako ya kutua Nairobi unaendelea kudanganya watu, tumechoka nayo. Ulishaamua kutoa Ndindi Nyoro kwa hiyo kiti venye ulimtoa. Na tulikuambia usikuze mlima, au kusikia. Hiyo ndio mambo yenye unaendelea kudanganya watu nao huku. Watu wenye walikuwa wanafanya kazi kwa bunge umeamua kuwatoa. Na kina Ndindi Nyoro walikuwa wanafanya kazi. Na nimeona kina Kimani Ichung'wah wameamua kumchapa wakiwa kwa hiyo bunge. Ati wanasema ni pesa za finance alikuwa anaiba. Na hakuna pesa yoyote ya finance Ndindi Nyoro alikuwa anaiba. Ni pesa zake, hata hakuwa anatumia mshahara wake, alikuwa anatumia nini yake kutengeneza kwake nyumbani. Lakini kuna watu wanampiga vita kwa hiyo bunge. Wataki kusikia Ndindi Nyoro akiongea. Na Ndindi Nyoro ni mtu mwenye anajua venye anatengeneza kwake Kihora. Kihora Stadium. Because he's a good leader. Anajua venye wananchi wanapitia. Si kama ninyi mang'ombe wenye mnakuja juu ya magari, mkuje mdanganye wa Kenya juu ya gari. Mzunguke Nairobi tu watu wa risk, mkuje kutudanganya. Hizo ndio vitu zenye mnafikiria. Nyinyi watu wote wa KANU tunawaambia mtaenda nyumbani. Tumechoka na watu wa KANU. Kuanzia na huyu wa Munyoro, kuanzia na huyu Kasongo, wote waende. Hakuna mtu mwenye tunataka, tunataka watu wazuri wenye wanajua raia wanalia nini. Akina Babu Owino, akina Ndindi Nyoro, watu wenye wanajua maisha yenye tunapitia, ungumu wenye tunapitia, si watu wenye wanafikiria tumbo zao. Leo Kalonzo ameenda kufikiria tumbo yake, ameacha watu wake nyuma. Hizo ndio vitu zenye hao watu wanafikiria. Hakuna kitu wenye wanafikiria ya muhimu. Wataki kutufikiria venye tunapitia mangumu huku usiku na mchana. Tumechoka kulia juu ya hawa viongozi. Kama Kasongo ameishi kudanganya watu, Atawekea sijui awang'arishie muto, ati samaki zikuje. Hizo ndio uongozi yenye ako nazo. Mimi ndaambia Kasongo ni miaka mbwegze tu amebakisha azege akiendanga, hakuna uzuri yenye anatuletea. Mahospitali watu watalia usiku na mchana. Hiyo hospitali iko hapa. Mama Lucy, enda angalia vitanda venye ziko, hakuna kitu yenye tunasaidiwa nayo. Lakini angalia kijana Kihora, kijana wa Kihora mwenye amekuja kuchujwa kutolewa kwa bunge, mwenye ametolewa kutoka kwa bunge, Ndindi Nyoro, enda uangalie kwake, hospitali amejenga, enda uangalie mashule amezitengeneza, na hajatumia singo